Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu na mtumishi wa Mungu anayesikiliza muda huu popote pale ulipo. Huyu ni mtumishi wa Mungu Prophet Cornelius kutokea Arusha, na ni mtumishi wa Mungu anayesimamia kanisa ambalo linaitwa Manifestations of God's Power Ministries ambalo liko pale Sakina Silent Inn. Namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo alonipatia katika usiku wa leo kusema na wewe live kupitia redio yetu hii nzuri kabisa ambayo ni ya TBC 1 FM. Ni furaha kubwa sana kwa maana huu ni ushindi wako. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Prophet Cornelius. Naamini kwamba wengi hata tumekuwa tukiona matangazo huko barabarani au sehemu mbalimbali kwa ibada ambazo zinazoendelea, na lile kongamano pia kubwa kabisa ambalo tulikuwa nalo pale kwenye viwanja vya Relini pale Arusha mjini mwezi wa 7. Hakika leo ni furaha nyingine tena, niko mahali hapa na niko na mtumishi wa Mungu Lea. Yuko mahali hapa na yeye pia anaweza kusema na wewe sahi kwa kukusalimu kwanza.
Amen. Shalom mtumishi wa Mungu, shalom mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kuja mahali hapa kuzungumza na wewe mtumishi wa Mungu. Sisi ni watumishi kutoka katika huduma ya Manifestation of God's Power Ministry iliyopo Arusha Sakina, na Mungu ametupa neema ya kuhudumu au kutumika katika huduma hii. Mimi kwa majina naitwa Lea au Mrs. Nehemia, ni administrator wa huduma hii ya Manifestation. Kwa hiyo nambariki Mungu sana kwa matendo makuu ambayo ameendelea kuyafanya katika huduma hii toka ilipoanza mpaka hapa ilipofika. Kwamba tunayaona matendo makuu ambayo Mungu ameendelea kuyatenda kwa viwango vya juu kabisa, kwa ushindi, kwa nguvu. Tumeendelea kumwona Mungu akidhihirisha nguvu zake sawasawa na ile wa Efeso 3:20 kwamba yeye Mungu anatukuzwa kwa yale makubwa anayotutendea katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Karibu mtu wa Mungu upate kusikiliza machache kupitia mtumishi wa Mungu Prophet Cornelius. Karibu.
Haleluya tena mtu wa Mungu. Okay, Prophet, kwanza tena muda huu nimesogea mahali hapa kusema na wewe. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii, kwa maana katika usiku huu ni usiku ambao ni wa uponyaji wako, ni usiku ambao ni wa ufungulivu wako, ni usiku ambao Mungu anaenda kuinua vitu vipya kwenye maisha yako. Na ni huduma ambayo tuna ibada siku ya Jumanne kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12:30. Tuna ibada pia katika siku ambayo ni ya Jumamosi kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12:30. Lakini pia Jumapili tuna ibada ya asubuhi pale kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6 za mchana. Hakika popote pale ambapo unaponitazama, neema hii imekuja kwa makusudi makubwa sana ya Mungu ili kuweza kukuinua. Na kanisani kama nilivyokuambia ni pale Sakina Silent Inn. Na kwa wakati huu, kwa dakika hizi, naweza nikasema na wewe juu ya jambo moja. Kama popote pale ambapo unapotusikiliza muda huu, hapa duniani hakuna mwanadamu yoyote ambaye ameletwa kuja kuwa mzururaji hapa duniani. Hakuna mwanadamu ambaye leo amekuja hapa hana makusudi yoyote, hana jambo lolote ambalo la kutimiza. Na utakuta leo kwamba kuna watu wengi ambao tunajaribu kufanya mambo mbalimbali. Tunafanya biashara, tunafanya kazi, ni mwanafunzi wewe nisikiliza muda huu. Kila mmoja utamkuta kwamba anafanya mambo mengi sana, lakini katika hayo yote ambayo tunayofanya mambo hayaendi, mambo yanavurugika. Unakuta kwamba kama disappointment, unafanya vitu mambo hayaendi. Huu sio mpango wa Mungu. Kwa maana kile kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, kitabu kile cha Yeremia 29, kitabu kile cha Yeremia 29, kitabu kile cha Yeremia 29 ule mstari wa 11 kinasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Okay, angalia hebu kwamba mawazo yanayotowazia Mungu ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Okay, angalia. Yeremia anatuambia kwamba hivi mawazo yanayotuwazia Mungu leo, mawazo anayoyasema Mungu leo juu ya maisha yetu ni mawazo ya amani, ni mawazo ya baraka, ni mawazo ya ushindi, wala si ya mabaya. Hivyo popote pale unaponisikiliza muda huu, ninataka uweze kufahamu jambo moja mapema kabisa, kwa hiyo kwamba wewe ambaye leo unaishi, iwe unamwamini Mungu au haumwamini, lakini kusudi, sababu ya Mungu kukuleta duniani sio uje kuteseka. Mungu amekuleta duniani ili uje kufanikiwa.
Na ndio maana Biblia ambayo ni ya Kiingereza kwenye Yeremia 29:11 akasema kwamba and I know the plans that I have to you is to prosper you. Kwa kwamba anayajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya kufanikiwa wala si ya mabaya. Msikilizaji wa TBC FM popote pale unaponisikiliza saa hii, Prophet inasema nayo kwamba hivi mawazo anayokuwazia Mungu ni mawazo ya amani wala si mawazo ya mabaya, ni mawazo ambayo ni ya mafanikio kama alivyosema kwenye Yeremia, wala si ya mabaya. Okay, kumbe basi pale penye mawazo ambayo pale hapo kuna mambo ambayo ni mabaya ambayo ni ya kuumiza, moja kwa moja mtu wa Mungu naweza nikasema ya kwamba hivi huu sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Okay. Huenda kuwa umesikia injili mara nyingi sana, labda kama usema kama ni habari njema mara nyingi sana, lakini hebu naomba kwamba siku ya leo ufahamu jambo moja, kwa kwamba pamoja hata kama uliwahi kuomba vya kutosha, uliwahi kusema vya kutosha, baada ya hapa nitakupa namba zangu za simu, utaweza kunitumia message kwa kwamba unahitaji Mungu akufanyie nini katika usiku wa leo ambao utakao nisikiliza mahali hapa. Inahitaji kwamba kila mmoja utatuma mahitaji yako kwenye namba 0767 59 07 12, 0767 59 07 12. Nimekuambia hivi, mawazo yanayokuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Mungu leo hataki uteseke. Mungu leo anataka ufanikiwe kwenye mambo yote unayoyafanya. Mungu anataka leo ufanikiwe kwenye mambo yote unayoyafanya. Narudisha na mtu wa Mungu kwamba hivi, Mungu leo anataka kitu kimoja, ufanikiwe katika mambo yote unayoyafanya. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, ule mlango wa kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana, ule mlango wa kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Okay, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Sio jambo moja, hapana, katika mambo yote. Okay. Kiuchumi leo unapaswa kuweza kufanikiwa. Kiroho leo unapaswa uweze kufanikiwa. Kwenye kazi, kwenye shughuli unaofanya unapaswa leo kuweza kufanikiwa. Lakini akasema hivi bii yake, na kuwa na afya yako. Kuwa na afya yako. Naweza nikasema hivi, leo wewe kuwa na magonjwa, leo wewe kuwa na mateso unayopitia, nimekupatia namba zangu ili niweze kuomba na wewe kwenye hili jambo, kwa sababu ya kwamba wewe jamani, leo kuteseka na magonjwa ambayo hayaishi, hata kama ni allergy ambayo haishi, huu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako, amesema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, amesema kwenye kitabu cha Yohana 10:10 kwa ya kwamba hivi, mwivi alikuja kuiba na kuharibu, ila yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Okay, uzima Mungu aliouandaa kwenye maisha yako siku ya leo ni uzima ambao ni wa kuwa nao tele, so uzima nusu. Okay, hauwezi kuniambia kwamba eti leo nateseka na kifua, huu ni mwaka wa tatu, kifua kinauma, kifua kinasumbua, alafu mtu anataka labda kama aje kuambia kwamba labda kama ni mpango wa Mungu au mapenzi ya Mungu. Nikwambia popote pale unaponisikiliza, iwe ni Arusha au nje ya Arusha, popote pale kwenye nchi ya Tanzania, msikilizaji wa TBC FM, usiku wa leo mambo yako yataenda kubadilika. Hajalishi adui amekuwekea magumu kiasi gani, hajalishi adui amekuwekea maumivu kiasi gani, lakini usiku wa leo iwe iwavyo, adui atake asitake, leo mambo makubwa lazima yaanze kuonekana. Hiyo biashara iliyoshindikana, hiyo biashara ambayo inayoelekea kufa, lazima inainuka tena. Wewe mtumishi nisikiliza muda huu, huduma hiyo ambayo hata kama umechoka, umekata tamaa, Mungu anaiinua usiku wa leo. Popote pale hapo ulipo, hebu naomba kwamba kila mmoja inua imani yako. Kitu ambacho Mungu anakitaka usiku wa leo, kitu ambacho Mungu anakitaka usiku wa leo wewe kwako ni kuamini tu. Kitu ambacho Mungu anakitaka kwako usiku wa leo ni kuamini. Kitu ambacho Mungu anakitaka kwako ni kuamini. Ndio maana kwa Mungu tunayemtumikia hakuna gumu la kumshinda. Mambo yote ambayo leo yanayotokea, yeye anaweza. Yeye anao suluhisho la mambo yote. Yeye anao jawabu la mambo yote. Yeye anajua kuingia kwako. Yeye anajua kutoka kwako. Anajua kwamba leo utaishije. Anajua kwamba leo mambo yako yatakaje. Anaelewa kila kitu kwenye maisha yako. Hivyo leo kuumia, hivyo leo kuteseka, hivyo leo kupitia maisha ambayo ni magumu, sio mapenzi ya Mungu. Msikilizaji wa TBC FM, popote pale unaponisikiliza muda huu, msikilizaji wa TBC FM, Kitu ambacho Mungu anakitaka usiku wa leo, tumuone kwenye kitabu cha Yeremia 29:11 akisema kitu kimoja ya kwamba hivi anayajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya namna gani ya kutufanikisha. Aha. Leo ni mangapi unaofanya anakwama? Leo ni mangapi unayogusa anakwama? Hapana, huu sio mpango wa Mungu. Leo katika usiku wa leo, hebu acha mtu mkubwa ukainuke tena. Wewe ni mtu uliyebarikiwa sana. Iko neema ya Mungu ndani yako. Haijalishi kwamba leo una fedha au hauna fedha. Mungu akasema hivi kwenye kitabu cha Hagai 2:8. Kwenye kitabu cha Hagai 2:8 akasema hivi, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kwa wakati huu kwenye kitabu cha Yohana 1:12, kitabu cha Yohana 1:12 anasema kwamba hivi, kwa maana wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, yani watoto wa Mungu. Okay, wewe ni mtoto wa Mungu. Baba yako anazo fedha, baba yako anazo milki nyingi, baba yako ni tajiri. Kwa sababu gani usiku wa leo wewe eti uje kuwa maskini? Popote pale unaponisikiliza muda huu, vitu vikubwa vinainuka tena kwako. Ushindi mkubwa unainuka tena kwako. Kila kukwama kunaharibiwa, kila kudumazwa kunaharibiwa, kila kucheleweshwa kunaharibiwa. Vitu vikubwa vitaanza kuonekana. Kama baba yako anazo fedha, haijalishi kwamba leo una maisha magumu kiasi gani, usiku wa leo Mungu anachokihitaji kwako, amini tu. Nitaomba na wewe baada ya hapa, nitaomba na wewe, nitakuombea kwenye uchumi wako, nitakuombea kwenye afya yako, na nitakupatia namba tena hizi ambazo utaweza kutuma mahitaji yako kwenye namba 0767590712. Narudia tena 0767590712. Pale kanisani Sakina tumekuwa tukiona jinsi Mungu anavyofanya miujiza mingi. Mungu anakuwa akiponya magonjwa makubwa sana. Kama kwenye ibada ya leo Jumapili, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameparalyze, lakini Mungu aliachilia uponyaji na kumponya, kuonyesha kwamba hivi huyu mtu ameteseka, ameparalyze kwa muda sasa, lakini amekuja kwa Mungu, Mungu akamponya. Basi inaonyesha kwamba ni kumbe leo wewe leo kuteseka, wewe leo kuumia, sio mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu akajua kwamba hivi shetani kwa yeye kama yeye analeta magonjwa, lakini Yesu Kristo, lakini Mungu anakuletea uzima. Tena sio uzima kidogo, ni uzima mkuu. Kitu ambacho nimekuambia kwamba Mungu anakitaka kwako ni wewe kuamini tu, ni wewe kuamini tu. Kile kitabu cha Marko 5:20, Marko 5:36, Marko 5:36. Kitabu cha Marko ule mlango wa 5 mstari wa 36. Tunaambiwa kwamba lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Hebu angalia hili neno, usiogope, amini tu. Jambo hili likajirudia tena kwenye Luka 8:50. Kwenye Luka mlango wa 8 ule mstari wa 50. Tunaambiwa kwamba lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Hajalishi leo kuna magumu kiasi gani. Kwa wakati huu Yesu akiwa anaongea na hawa watu, moja kwa moja inaonyesha kwamba ni watu ambao walikuwa tayari wao ni wamechoka, wamekata tamaa, na wakaona kwamba kwa hii hali ambayo anayopitia ndugu yetu hawezi kuvuka, hii hali ambayo anayopitia huyu mtu hawezi kuinuka, hawezi kuvuka kwa namna yoyote ile. Lakini kitu ambacho kimetokea nini? Akaambiwa hivi, usiogope, amini tu. Ipo siri kubwa sana kwenye kuamini. Chochote kile ambacho leo kinatokea kwenye maisha yako kimeletwa na imani. Chochote kile ambacho leo kimeletwa kwenye maisha yako, kinatokea kwenye maisha yako, kimeletwa na imani. Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako leo kimeletwa na imani. Haijalishi kwamba kimekuja kwa namna gani, haijalishi kwamba kimefika hapo kwa namna gani, lakini kila ambacho kinatokea kwako leo kimeletwa kwa imani. Na ndio maana tukaambiwa kwenye Marko 11:23, mkishaomba aminini nayo yatakuwa ya kwenu. Kumbe hata kama ukiomba kama hauamini bado haiwi ya kwako. Hebu popote pale ambapo unaponisikiliza muda huu, msikilizaji wa TBC FM, hebu amini. Wito wangu mkubwa kwamba nini? Amini. Ninakuombea muda huu, hebu naomba amini. Naomba amini, naomba amini. Haijalishi kwamba adui anakuzuia kwa namna gani, haijalishi kwamba kuna magonjwa namna gani aliyopandikiza kwenye maisha yako, lakini usiku wa leo amini, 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 amini. Kwa wewe ambaye ni mgonjwa, Kwa wewe ambaye hapo ulipo umefanya kazi, unafanya biashara lakini mambo hayaendi, huenda kwa hata unaponisha labda kama hauna kazi, umetafuta kazi haupati, labda kama umefukuzwa kazi, nikupe habari njema usiku wa leo. Bwana anakurejeshea vyote. Bwana anakuletea vyote. Haijalishi vimepotezwa kwa namna gani, haijalishi kama vimeibiwa kwa namna gani, lakini usiku wa leo kwa maombi ambayo nitaenda kuomba na wewe, yanarejeshwa yote. Kwa maana kwenye kitabu kile cha Samuel wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 19. Samuel wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 19, akaongea pale kitu kimoja ambacho kilichoonekana hapa ni kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa tayari amekosa matumaini. Aliona kwamba tayari mbona nilikuwa na gari lakini madeni yamenitafuna mpaka hili gari tayari nimeuza. Akaona kwamba mbona hata mpaka nyumba inakaribia kuuzwa, mbona inadaiwa kila mahali. Jioni ya leo tumaini limekuja. Jioni ya leo ushindi wako umekuja. Usiku wa leo ushindi wako umekuja. Popote unaponisikiliza msikilizaji wa TBC FM, Prophet Cornelius usiku wa leo ninakuambia kwamba hivi neema ya Mungu imekujilia tena. Ushindi mkuu wa kimungu umekujilia tena. Haijalishi umezuiliwa kwa namna gani, haijalishi umecheleweshwa kwa namna gani, lakini nikwambia kwamba hivi usiku wa leo tumaini limekuja. Na siku ya Jumanne nitakuwa niko pale kanisani kuanzia mapema kabisa, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nitakuwa nikionana na mtu mmoja mmoja. Popote pale hapo unanisikiliza muda huu, hebu fanya maamuzi kwamba sasa nimechoka haya maisha, nimesikia habari hizi njema. Huenda habari ambazo umewahi kuzisikia miaka na miaka ni habari ambazo ni za kuumiza, ni habari ambazo kama kuonyesha kwamba kama hauwezi wewe sio kufanikiwa tena. Lakini nimekuambia kwamba hichi kitabu cha Samuel wa kwanza 30:19, haijalishi umepoteza mangapi, lakini bado namna ambayo ya kurejeshwa ipo, namna ambayo ya kuleta hicho ambacho umekipoteza bado ipo. Haujapoteza bado, hujapotewa bado na huo, labda kama ni utajiri, labda kama ni nyumba, labda kama ni gari, labda kama ni kanisa, haujapotewa bado. Usiku wa leo popote unaponisikiliza, Bwana amekukumbuka tena, Bwana amekurejeshea tena, Bwana amekurejeshea tena. Kitabu cha Samuel wa kwanza 30:19, Samuel wa kwanza 30:19 anasema hivi, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia wao. Daudi akavirudisha vyote. Kama mtumishi wa Mungu jioni ya leo, tunaona kwamba hawa watu wao walikosa tumaini na kuona ya kwamba hivi mbona tayari nimeshapoteza vyote. Huyu jamani, hawa watu walikuwa ni kama wewe leo, kwa kwamba yaani tayari kwenye hatua ambayo umefikia umeona kwamba tayari nimefikia mwisho, mbona tena siinuki tena, mbona tena sivuki tena, mbona pale nilipofikia mambo yangu hayaendi. Usiku wa leo tumaini jipya limeinuka. Tunaambiwa kwamba hivi Daudi akavirudisha vyote. Daudi wako usiku wa leo ni Prophet Cornelius kutokea Sakina Silent Inn. Nikikwambia kwamba hivi vyovyote ulivyowahi kuvipoteza vinarejeshwa tena. Vyovyote ambavyo viliwahi kupotea vinarejeshwa tena. Hebu jamani, mtu wa Mungu, hebu fahamu ya kwamba urejesho anayefanya ni Mungu. Urejesho anayefanya sio mganga. Jamani, katika urejesho anayefanya sio wachawi. Anayefanya urejesho ni Mungu. Anayefanya urejesho ni Mungu. Ndio maana kwenye Yoeli 2:25, kwenye Yoeli 2:25 tunaambiwa kwamba hivi wakarejeshewa miaka yote iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, walirejeshewa miaka yote. Hajalishi umetafuta kwa miaka mingapi, hajalishi jamani umekaa kupambana kwa namna gani, haupati kuvuka, haupati kuinuka. Usiku wa leo tumaini jipya limeinuliwa kwako. Usiku wa leo ushindi mpya umeinuliwa kwako. Usiku wa leo mambo makubwa, mambo mapya yamerejeshwa kwako. Popote pale hapo unapotusikiliza saa hii, pokea neema ya mafanikio kuanzia saa hii, pokea neema ya urejesho kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hajalishi umezuiliwa kwa namna gani, hajalishi umecheleweshwa kwa namna gani, usiku wa leo tumaini jipya limekuja, tumaini jipya limekuja kwenye maisha yako. Wewe ambaye ni mgonjwa, pokea uzima hapo ulipo sahihi, pokea uzima hapo ulipo sahihi. Magonjwa ya kuachia, magonjwa ya mwili wako popote ulipo, magonjwa ya kuachia, magonjwa ya kuachia, maumivu ya kuachia, kudumaa kukuachia, kuzuiliwa kukuachia katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mgonjwa, hata kama upo kitandani na muda huu unasema kama TBC FM, Haijalishi kama ni pressure, haijalishi kama ni sukari. Mungu amesema kwamba anaponya. Hajasema kwamba anaponya magonjwa ambayo ni ya allergy tu. Hajasema kwamba kama ni mtu amepata ajali tu. Hajasema kwamba kama ni mtu labda kama ambaye labda kama ana hali fulani ambayo ni ya kujirudia rudia. Amesema kwamba anaponya yote. Leo ni magumu mangapi yanayokuzuia? Leo ni magonjwa mangapi yanayokuzuia? Katika jina la Yesu sahihi, yatamka uzima katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, hebu andika namba 0767590712. Utaweza kunipigia baada ya kipindi hichi. Utaweza kunitumia message baada ya kipindi hichi. Kama mtumishi wa Mungu, naomba mimi kweli nimepitia hali hii na hii na hii na hii, sijaona kufanikiwa. Kwa wewe ambaye unatamani kufika kanisani, andika namba hizi hizi pia. Utapiga kabisa na kuweza kupokelewa popote pale ulipo. 0767590712. 0767590712. Popote pale ulipo, hebu naomba sasa muda huu tukaingia kwenye maombi. Tumeona kwamba ni mpango wa Mungu wewe leo kufanikiwa. Ni mpango wa Mungu wewe leo kuishi maisha mazuri. Ni mpango wa Mungu leo wewe kutokuwa na magonjwa. Ni mpango wa Mungu wewe leo kuwa na maisha mazuri. Ni mpango wa Mungu wewe leo kila utakachofanya kitimie. Kwa maana amesema kwenye kitabu cha Zaburi ya 57 mstari wa 2, nitamwita Bwana Mungu, ni Mungu anitimiziaye mambo yangu. Okay, ni Mungu anitimiziaye nini mambo yangu? Leo ni mambo mangapi ulionia hayajatimia? Usiku huu leo nikupe habari njema. Yaliyoshindikana yanawezekana tena. Yaliyokuwa magumu yanawezekana tena. Kila kudumaa kunaharibiwa sasa. Neema kuu ya Kristo inaachiliwa kwako. Neema kuu ya urejesho inaachiliwa kwako. Neema kuu ya kustawi inaachiliwa kwako. Popote ulipokwama, popote uliposhindwa, pokea ushindi. Pokea ushindi. Pokea ushindi. Kila nguvu ambazo zinakuzuia, iwe ni mapepo, iwe ni ushirikina, iwe ni uchawi, kama mamlaka jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu jamani, kila mmoja popote pale ambapo sasa hivi upo, hebu sema kwamba niachie kila nguvu za adui, kila mateso niachie, kila vifungo niachie, kila mapepo niachie, kila uchawi niachie, kila nguvu za giza niachie, kila magonjwa niachie, kila kudumaa niachie. Unakosa mwendo wa kiuchumi, sema niachie. Unafanya mambo yako, mambo yako hayaendi, unadumaa miaka 10 sasa, nyumba haijaisha, nyumba haijakamilika. Katika jina la Yesu, malango ya fedha wiki hii yaenda kukufungukia kwa ushindi mpya. Jamani, tunaongea muda huu katika saa 5 hii. Kumbuka kwamba siku mpya tunaianza saa 6. Utakapoanza Jumatatu hii, utaianza kwa ushindi mkubwa. Hii ni wiki yako ya baraka. Hii ni wiki yako ya ushindi. Mtumishi wa Mungu Prophet Cornelius, Mungu amenipatia neema hiyo kusema na wewe usiku wa leo. Amekupatia namba hizi na wewe pia ili uweze kupata nafasi hii ambayo ni ya kutuma mahitaji yako, ambayo ni ya kutuma mahitaji yako kwamba baba kama Prophet, naomba niombee jambo hili. Nimekwama mahali hapa. Hebu ina kweli jamani, baba kama jambo ambalo baba kama umekwama, unamtaka Mungu kwa viwango vikubwa. Unamtaka baba kama Mungu baba kama ni kwa viwango vikuu zaidi. Hebu pokea neema ya ushindi saa hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Narudia tena namba ambayo ni ya kutuma mahitaji yako au kupiga 0767590712. Na kwa wewe ambaye unasema kwamba jamani, neema hii nahitaji kweli na lazima nifike kanisani kwenye siku za ibada. Siku za ibada ni kuanzia Jumanne. Jumanne tuna ibada kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12:30. Siku ya Jumamosi pia ni hivyo hivyo, saa 10 kamili mpaka saa 12:30. Jumapili pia ni vivyo hivyo, kuanzia asubuhi. Jumapili ni asubuhi, tunakuwa pia na ibada ambayo ni uponyaji, ufungulivu, unabii, neno na kuwekwa huru. Hebu amua kwamba sasa kwa wakati huu nipo tayari kusikia habari za ushindi. Huo ndio kwamba kama umekuwa kama ni ukihubiriwa habari ambazo kama ni watu kama wanaokuonyesha kama kwa watu ambao hapo kwa Mungu ni watu ambao ni maskini, ni watu ambao hawafanikiwi, ni watu ambao ni wakudumaa. Inakupa habari njema usiku wa leo. Kati ya watu ambao leo tunapaswa kuwa matajiri ni sisi ambao tupo kwa Mungu, ni sisi ambao tupo kwa Bwana, ni sisi ambao tuliomwamini huyu Mungu. Tunapaswa kuwa na utajiri. Ndio maana tunamuona Zakayo. Zakayo anatambulishwa kama ni mtu tajiri. Alikuwa kwa huyu mtu ambaye alikuwa anapambana kumpata Yesu, akapanda mpaka juu ya mti ili aweze kumpata Yesu. Hebu mtu wa Mungu, wewe ni tajiri. Haijalishi kwamba umepitia maumivu ya namna gani, Wewe ni mtu mkubwa. Ipo jamani, kuna neema kubwa ya Mungu ndani yako. Kuna makusudi makubwa ya Mungu ndani yako. Wewe sio wa kudumaa, wewe sio wa kuzuiliwa, wewe sio wa kucheleweshwa. Ipo neema kubwa zaidi, yapo makusudi makubwa zaidi, yapo makusudi makubwa zaidi, yapo makusudi makubwa zaidi, yapo makusudi makubwa zaidi. Hebu acha makusudi kuanzia leo yakatokea sasa. Acha makusudi kuanzia muda huu yakatokea sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya Yesu. Kila mapando yote yanayozuia neema yako, yanayozuia utajiri wako, yanayozuia afya yako, yafikie mwisho kwa mamlaka ya jina la Yesu, yafikie mwisho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa wakati huu tukiwa bado tuko katika maombi haya, unaweza kunitumia mahitaji yako muda huu hapa. Ninayaombea mahitaji yako mmoja mmoja. Kila mmoja inakuombea mahitaji yako muda huu tuko live hapa TBC FM. Nikwambia kwamba kama namba ambayo ni ya kutuma mahitaji yako ni 0767590712. Namba hizi unaweza kutuma mahitaji yako, unaweza kutuma mahitaji yako, lakini sio mahitaji tu pia, lakini pia hata kupata maelekezo kuweza kufika kanisani. Ni hapa mjini kabisa, Sakina Silent Inn. Nikukaribisha popote pale ambapo unaponisikiliza. Inaomba nikaombe na wewe sasa. Wewe ambaye ni mgonjwa kwenye hicho kitanda sahihi, labda kama uko au labda kama ni hospitali, labda ni mwanafunzi, labda ni mwanachuo, popote pale ulipo, Mungu anaweza kukuinua. Mungu anaweza kukuweka huru. Natangaza uzima kwenye mwili wako kuanzia sahi. Natangaza uponyaji kuanzia sahi. Kila kushindwa, kila kudumaa, kila kucheleweshwa, kila kuzuiliwa imefikia mwisho sasa. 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 Imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Imefikia mwisho kwa jina la Yesu. Ni wapi ambapo umetafuta kuvuka hauwezi kuvuka? Ni sehemu gani ambayo umetafuta kuinuka hauwezi kuinuka? Kwenye hiyo ardhi ambayo unaofanyia biashara yako, hebu muda huu popote pale ambapo sasa hivi ambapo unaponisikiliza, tamka kwamba kama ni ardhi ambayo ni ya Morombo, labda kama ni ya Njiro, labda kama ni ya Sakina, labda kama ni ya Moshono, labda ni Kijenge, Kijenge ya Juu, Ngulelo, Tengeru, Sekei, Sanawari, Mianzini, Ngarenaro, popote pale Kisongo, popote pale Arusha nzima, maji ya chai, Usa, hebu tamka kwamba juu ya hiyo ardhi sahihi, tuma hii neema ya Mungu sahihi, tuma hii nguvu ya maombi sahihi. Ipo nguvu ya maombi, inatuma hii neema sahihi katika jina la Yesu sahihi. Yote yaliyoshindikana, yote ambayo hayawezekani, popote unapo kwa hapo kwa mtu wa Mungu muda huu wasikiza pale, katika jina la Yesu Kristo natangaza uzima katika mambo yako yote katika jina la Yesu. Haijalishi umekwama mara ngapi, umetafuta kazi upate kazi, hebu pokea kazi usiku wa leo. Pokea neema ya kazi, pokea neema ya kazi, pokea neema ya kazi, pokea neema ya kazi, pokea neema ya kazi katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, hebu naomba nitambulishe kitu kimoja kwako. Labda huenda kuwa umewahi kuomba sana, labda kama unakuwa kama ni kuombewa tayari umeombewa vya kutosha, lakini mambo yako hayabadiliki. Usiku wa leo maombi ninayoomba na wewe ni ya tofauti, kwa maana hatuachilii upako tu, naachilia neema ya mafanikio. Huenda kuwa kama una bidii, wewe ni mpambanaji, unapambana sana, unatafuta sana, lakini hauoni mafanikio, lakini hauoni kuvuka, lakini hauoni mpenyo. Popote pale ulipo usiku wa leo, tunaachilia neema kwako. Inaachilia neema kwako, neema ya mafanikio, neema ya ushindi, neema ya ushindi. Kile kitabu cha Luka 5:5 na mstari wa 6. Kile kitabu cha Luka 5:5 na mstari wa 6. Kitabu cha Luka mlango wa 5. Kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 5 na wa 6. Anasema hivi, Simoni akajibu akamwambia, "Hey, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Simoni amekesha usiku kucha hakupata kitu. Simoni amepambana usiku kucha hajapata kitu. Anaangalia, anatafuta kuvua, anatafuta samaki, haoni kitu. Lakini baadaye Yesu amekuja akamwambia kwamba hivi, Simon, haijalishi umekesha vya kutosha, haijalishi kwamba umetafuta mara ngapi, hebu shusha nyavu muda huu. Hebu angalia mstari wa 6. Kwa maana Simon akamwambia kwamba Yesu, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Baada ya Yesu ametamka neno, nyavu zikajaa samaki.
Usiku wa leo, kama nabii wa Bwana, kama mwana wa Yesu Kristo hapa duniani, hebu leo kila ambacho kimeshindikana ukafanikiwe katika jina la Yesu. Kila ambacho umefanya miaka na miaka, majira na majira, hakifanikiwi, ukafanikiwe kuanzia leo, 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 ukafanikiwe kuanzia leo. Msikilizaji wa TBC FM, yote ambayo umewahi kuyafanya hayakuenda, ukafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo ambaye unanisikiliza muda huu, unasema kweli ya kwamba mtumishi wa Mungu, mimi nimetafuta vya kutosha, nimefanya mengi lakini nimechoka. Simoni anasema hivi, nimefanya, tumetafuta samaki, tumefanya kazi vya kuchosha. Maana yake alikuwa tayari yeye amefikia mahali amechoka. Wewe jamani, huondoka popote pale ulipo muda huu, umechoka hiyo biashara, umechoka hiyo elimu, umechoka hiyo kazi. Wewe mzazi unanisikiliza muda huu, labda mwanafunzi umemchoka kwa sababu anafeli, unalipa ada, unampa vitu vyote lakini anafeli. Lakini jamani, kumbuka kwamba jamani, roho ya kufeli sio Mungu anaiweka bali ni adui. Na kitabu cha Yakobo 4:7 akasema hivi, Yakobo 4:7, kitabu cha Yakobo mlango wa 4 ule mstari wa 7. Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 ule mstari wa 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Oh, kumbe tukimpinga shetani anakimbia. Hebu usiku wa leo, shetani popote pale alipokaa kwenye maisha yako, roho yote ambayo ni adui ilipokaa kwenye maisha yako, kwenye uchumi, kwenye afya, ikimbie sasa, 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 ikimbie sasa kwa jina la Yesu Kristo, ikimbie sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ikimbie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kudumaa, roho za kuzuiliwa, roho za kucheleweshwa zikimbie sasa katika jina la Yesu, zikuachie katika jina la Yesu, zikuachie kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Roho za mateso, maumivu kwenye kazi yako, maumivu kwenye biashara yako, maumivu yamefikia mwisho sasa. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea neema ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Nimekwambia kwamba popote pale ulipo, namba ya kutuma mahitaji yako, namba ya kuweza kupiga na ukapokelewa pale kanisani Sakina Silent Inn, tuko nyuma ya Sakina Supermarket, ni 07 67 59 07 12, 07 67 59 07 12, 07 67 59 07 12. Msikilizaji wa TBC FM, kabla sijamaliza kipindi hichi katika usiku wa leo, kwa wewe ambaye unanisikiliza muda huu na unasema kama mimi kweli mtumishi wa Mungu, mimi sijaokoka, lakini kwa habari hizi nzuri, habari hizi njema ambazo umezisikia usiku wa leo, kwa hiyo kwamba kwa Mungu kuna mafanikio Bwana, kwa Mungu kuna kuinuka Bwana, kwa Mungu kuna kuvuka, kwa Mungu jamani kuna furaha. Hakuna haja ya kukimbilia waganga akati Mungu jamani, Mungu ameachilia neema. Hivyo kwa wewe unanisikiliza muda huu, unasema kwamba kweli habari hizi njema nimezisikia na kweli umeinuka tena, na umesema kwamba kweli huyu Mungu namhitaji, na umesema kwamba leo niko tayari usiku wa leo kumpokea Bwana kwenye maisha yako, awe kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, nikimaanisha kwamba kwa wewe ambaye unasema kwamba nipo tayari kuokoka usiku wa leo, kumpokea Bwana kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, popote pale ambapo ulipo sahihi, nifuatishe maneno haya, na ukiwa umeweka mkono wako mmoja kwenye moyo wako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu. Rudia tena, mimi ni mtoto wako na leo nimerudi kwako. Kiri sala hii ukiwa kabisa na imani. Kumbuka ya kwamba jamani, kumkiri Yesu Kristo sio kubadilisha dini yako, sio kwamba tunakung'oa kwenye dhehebu ambalo upo, dhehebu iliyobakia nalo, lakini kitu ambacho Mungu anataka kwamba niumpokee. Sema e Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako na usiku wa leo ninakupokea wewe kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Maisha haya ya uovu ninayakataa, ninayachukia. Maisha haya ya uzinzi, ya ulevi, ya uongo, ya dhambi za aina zote, E Bwana Yesu, ninaitia rehema zako juu yangu. Nisamehe, nitakase tena, na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaniandike tena kwenye kitabu cha uzima. Na mimi kuanzia sasa ni mwana wako. Amen. Popote pale ulipo, ukiwa umeshika moyo wako hivyo hivyo, funga macho yako nikuombe. Nakushukuru Mungu wa baraka, asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu hawa na wasikilizaji wote wa TBC FM. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya hawa waliokupokea wewe kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Asante kwa afya njema kwao. Asante kwa uzima kwao. Asante kwa neema yao kwa Kristo aliye hai. Asante kwa maana Bwana wamekupokea wewe. Bwana Yesu, kuanzia leo wakayaishi maisha ya ushindi. Kuanzia leo wakaishi maisha ya baraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Unaweza kupiga makofi hapo ulipo ya kumtukuza Mungu na kumshangilia Mungu kwa maana umeinuka. Lakini kwa wewe unanisikiliza muda huu na unasema kwamba kweli nipo tayari na mimi pia kufika hapo kanisani kwa unabii, kwa ufungulivu, kwa uponyaji, kwa maswali na mafundisho zaidi. Nimekupatia namba ambayo inakuuliza swali, nimekupatia namba ambayo inakutuma hitaji lako ambayo ni 07 67 59 07 12, 07 67 59 07 12. Namba hii utaweza kutuma mahitaji yako yote, kuuliza swali. Na kwa wewe ambaye unasema kwamba nipo tayari kufika kanisani kuunganika na mamia wote wanaokusanyika mahali pale kumsifu Mungu kwa unabii, kwa ufungulivu, kwa uponyaji na kuweza kuvuka zaidi na zaidi. Unaweza kufika pale kanisa liko pale Sakina Silent Inn. Sakina Silent. Sakina Silent. Kanisa liko pale Sakina Silent. Tuko nyuma ya Sakina Supermarket. Ukifika hapo Silent Inn, kwa pembeni yake utaona kuna Sakina Supermarket na kuna barabara ya vumbi inayopanda, wengi tunaita kwamba ni barabara ya kupanda kwenda Kiranyi. Ni barabara ambayo ni ya kupanda kwenda Kiranyi. Unaweza kupanda hiyo barabara, ni hatua hata 50 haziishi kutoka hapo barabara ya lami. Utaona pembeni kwa upande wako wa kulia kuna ukuta mweupe na geti jeupe limeandikwa Arena of True Worshipers, Manifestation of God's Power Ministry. Unaweza kuingia kwenye geti hilo na hapo ndipo kanisani utapokelewa kabisa na timu ya wahudumu na timu ya watumishi wote ambao watakuwa mahali pale watakupokea. Nikukaribisha na pia nikukumbusha kwamba siku za ibada ni kila Jumanne kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12:30. Ni Jumanne saa 10 kamili hadi saa 12:30. Lakini pia na siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12:30. Na siku ya Jumapili tunakutana asubuhi. Tunakutana asubuhi. Hii sio ibada ya kawaida kabisa. Hii ni ibada ambayo ni ya kinabii. Ina ufungulivu ndani yake, ina uponyaji ndani yake, ina kuvuka ndani yake. Mamia ya watu huwa wanashuhudia. Mamia ya watu huwa tunakusanyika mahali pale Sakina Silent Inn kuweza kumsikia Mungu anasema nini juu ya maisha yetu na kupokea neema ya mafanikio. Nikutakia wiki njema ya baraka na mafanikio. Kama jinsi ulivyoomba hapa moja usiku wa leo, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Na wewe ambaye uliyewasha redio Sauti TBC FM na umekuta kwamba ndo tunamaliza kipindi muda huu, popote pale ulipo, na wewe pia unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 07 67 59 07 12. Narudia tena 07 67 59 07 12. Au kwa watumiaji wa Airtel unaweza kutumia 06 87 36 35 78. Narudia namba ya Airtel ni 06 87 36 35 78. Nikutakie baraka njema, nikutakie ushindi mwema. Tukutane siku ya Jumanne pale Sakina Silent Inn kuanzia saa 10 kamili. Njoo tuungane na mamia wote kumwitia huyu Yesu anayebariki, Yesu anayeinua. Mungu akubariki sana. Shalom. Uwe na ushindi mwema na baraka na mafanikio kwa jina la Yesu. Amen.
I can feel